Sabri Zamil Almendhry.
Nilikuwa nazungumza mazungumzo kama haya, kisha nikawapa challenge wanafunzi, kila mmoja akizungumza na babake au mamake leo kwa mfano, au wiki hii, wewe Ijumaa mwazungumza na wazazi wenu, sio? Muulize mzazi wako, uko radhi na mimi? Muulize. Kama leo akutana naye, muulize, hivi kweli mama wewe uko radhi na mimi? Niambie ukweli ndani ya moyo wako. Ikiwa atakwambia ah, mwanangu wewe wanisumbua, badilika. Akikwambia niko radhi, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pia Allah yuko radhi na wewe. Lianna ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah ziko katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wako wakiwa radhi na wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Na wakati mwingine waweza kupata tabu katika maisha yako na dhiki, sababu kumbe mzazi wako hayuko radhi na wewe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wasakhatullah fi sakhatil walidain, na hasira za Allah na ghadhabu za Allah zipo katika ghadhabu za wazazi wawili. Kwa mzazi wako akikukasirikia, maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia amekukasirikia, iyadhan billah. Sasa kila mmoja ajichunguze, aende akaulize. Kama mzazi wako yuko hai, muulize, ima ni baba ima ni mama. Ikiwa amefariki, waombee Allah awarehemu, uingie katika au waladin salihin yad'u lahu, utakuwa mwema biidhnillah. Ikiwa wako hai, waulize, hivi wafurahia ile hali niliyokuwa nayo, alaka yangu mimi na wewe iko sawa? Nenda kaulize, jawabu unalo mwenyewe, jirekebishe.